Karibu na wewe.
Vita vya jamii mbili vimeshuhudiwa katika kijiji cha Ololoipangi, kaunti ya Narok, ambapo hadi kufikia sasa watu watatu wameripotiwa kufariki na wengine watano kujeruhiwa kwenye rabsha hiyo. Aidha, nyumba tano zimeteketezwa na washambulizi hao. Yadaiwa kuwa kiini cha vita hivyo ni baada ya mtu mmoja kushukiwa kuwa aliiba mfugo.
Ile kitu watu wanapigana hapa, hata ukiwauliza hakuna kitu hapa, hakuna mtu amekosea mwingine. Tulikuja hapa jana, mkutano ikafanyika hapa, tukawaambia endeni nyumbani. Tukaenda ng'ambo ile kwa Wamaasai, wakaambiwa endeni nyumbani. Lakini usiku ya jana wamelala mzuri, lakini kuanzia leo saa 10, saa 9 tulikuwa hapa, kufikia saa 4 ndio wameanza kuleta vurugu.
Hadi kufikia sasa, kamishna wa kaunti ya Narok Samuel Kamiti ameanzisha operesheni kali ya kuwakamata washukiwa.
Kwa hivyo kwa ufupi afande, kitu ya kwanza tumeona hii pande yote mbili hawana heshima kwa serikali. Ni lazima tufunze hawa discipline ya kuweka amani. Hatuombi hawa kuweka amani. Afande, nataka kuanzia leo mtu yoyote ambaye anabeba silaha, sababu pande yote mbili wanabeba silaha hadharani, hata hawana aibu. Kuanzia leo mtu yoyote ambaye anapatikana na silaha ambaye hana license tunashika na tunashughulikia.
Aidha, kamishna huyo ametoa makataa kuwa wanaomiliki silaha hizo hatari wajisalimishe.
Serikali haiombagi wananchi amani, I mean, amani. Ni kazi ya serikali kuhakikisha kuna amani, upende usipende. Hiyo mishale unashika hapo, we kitu manja unasahau ni kwamba saa hii kwa sababu hujapigwa mshale wa kifua ama mguu ama kichwa, saa hii unaweza simama kidete kama shujaa.
Sasa ni sisi tukiingia wa mwisho wakuwe mlima ile ingine, na hawa wanaringaringa hapa wakuwe ile milima ya pili. Hii serikali ingia hapa katikati. Hatutawabembeleza, tumewapea muda ya kutosha. Enough is enough.
Mbunge wa Narok South Lemien Korei amehimiza jamii hizo mbili zinazopigana kuacha vita na kuelekeza nguvu zao kusaidia katika vita dhidi ya janga la corona.
Nyinyi mnakuja kukimbizana hapa kwa msituni, hata hamjui distance, social distance ni nini, nani ndio nani, inakuwa gharama tena kesho. Kwa hivyo tafadhalini, tunaomba, tuko hapa kuhakikisha kwamba amani itarudi hapa.
Lenox Sengre, runinga ya K24, Weekendi.